Asante ndugu waandishi, nimewaita leo tuweze kuzungumza kuhusu masuala mazima ya ujenzi wa chama chetu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 5 Februari tuliwapokea wanachama wa CUF waliorejea nyumbani baada ya kushiriki shughuli za kisiasa katika vyama vingine hususan ACT. Katika hotuba yangu ya kuwapokea nyumbani kwao, niliwasihi wanachama wa CUF tusameheane kwa yote yaliyopita wakati wa mgogoro wa ndani ya chama na tushirikiane kujenga chama chetu kwa lengo la kufanikisha azma ya kuunda serikali itakayotekeleza sera za haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Msimamo wangu kwa muda mrefu umekuwa kuwasihi na kuwaomba wanakafu wanaoshiriki siasa katika vyama vingine kurejea kwenye chama chao kukiimarisha ili tufanikiwe katika madai yetu ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Wito wangu kwa wanachama wa CUF ambao wanashiriki siasa katika vyama vingine warejee nyumbani nimeutoa mara nyingi. Katika kumbukizi ya mauaji ya tarehe 27 Januari 2001 tuliyoyafanya hapa ofisi kuu mwaka jana tarehe 27 Januari 2021, nilimuomba hadharani wakati ule akiwa yuko hai Maalim Seif na wanachama wengine wa CUF warejee nyumbani. Gazeti la Mwananchi likahisi litauza nakala nyingi kwa kuandika kichwa cha habari, Lipumba ampigia magoti Maalim Seif. Nchi yetu haina haki. Kauli mbiu ya haki sawa kwa wote inamvutia kila mwananchi. Chama chetu kina mizizi kwa wananchi wenyewe na hasa walala hoi. Mgogoro wa chama wa 2016 mpaka 19 umeathiri sana umoja wa chama. Wanachama wengi hasa Zanzibar waliamua kutafuta jukwaa lingine la kufanyia siasa. Pamoja na kufanyia siasa katika jukwaa lingine, wengi wao walihifadhi kadi zao za chama cha CUF na hawakuchukua kadi nyingine. Pamoja na maneno mengi yaliyosemwa, nachukua fursa hii kuwaomba radhi Wazanzibari ambao kwa sababu yeyote ile niliwakwaza katika mgogoro wa chama. Kwa nia njema kabisa ninawakaribisha mrejee nyumbani, tujenge chama imara cha kudai haki ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Kwa upande wangu, kwa wale wote ambao wakati wa mgogoro hawakunitendea haki na kueleza mambo ambayo si ya kweli, niliyoyasikia na ambayo sikuyasikia, mimi binafsi nimewasamehe. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. La muhimu, tushirikiane kwa dhati kujenga chama chetu na kuendeleza harakati za kudai haki sawa kwa wote na kuhakikisha rasilimali na mali asili ya nchi yetu inatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote. Toka chama cha CUF kuasisiwa, mwenyekiti wa taifa amechaguliwa kutoka Tanzania bara. Lakini si sahihi kutafsiri hali hii kuwa mwenyekiti lazima atokee bara. Kwa mujibu wa katiba, mwenyekiti na taratibu za kidemokrasia ndani ya chama, mwenyekiti wa taifa wa chama anaweza kutokea Zanzibar na anaweza kutokea bara na anaweza kuchaguliwa kama ametoka Zanzibar ama ametoka Tanzania bara. Kwa hiyo katiba inatoa fursa ya mwenyekiti wa chama cha CUF kuweza kutokea Zanzibar. Katiba ya chama imempa wajibu na haki kila mwanachama ajenge na kukilinda chama chetu. Mimi binafsi nikiwa mwanachama wa kawaida, sina cheo chochote ndani ya chama, niliongoza kampeni za uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Ubungo na Temeke mwaka 1999. Naamini tulishinda chaguzi hizo, lakini tukaporwa na CCM kwa kuhofia kuwa CUF itakuwa na nguvu sana uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 ikiwa wagombea wetu watatangazwa wameshinda. Natoa wito kwa wanachama wetu Tujenge mtandao wa chama chetu nchi nzima. Uchaguzi wa chama ndani ya chama utaanza mwaka huu ili tukamilishe ratiba ya kupata viongozi wa chama mapema kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania Bara 2024 na uchaguzi mkuu wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano 2025. Wanachama wenye nia na uwezo wa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa taifa wasisite kujitokeza kugombea nafasi hiyo. Binafsi umri umekwenda na Mwenyezi Mungu akinijalia, ninahitaji nipate muda wa kukamilisha machapisho ya ushiriki wangu katika mapambano ya kuidai haki na demokrasia nchini Tanzania, kukamilisha utafiti wangu wa muda mrefu wa demokrasia na maendeleo ya uchumi nchini Tanzania. Wajibu wangu ni kuhakikisha chama kinakuwa imara na kinapambana kwa dhati ili nchi yetu iheshimu na kulinda haki za wananchi na tujenge uchumi shirikishi wenye manufaa kwa wananchi wote. Kwa hiyo wito wangu kwa wanachama wa CUF, tuweze kujenga mtandao wa chama nchi nzima. Tufanye chaguzi zetu za ndani ya chama kuanzia matawi kufikia kata hadi wilaya, majimbo upande wa Zanzibar, wilaya, nchi nzima na taifa, ili tujiandae kwa chaguzi zinazokuja. Inaelekea hali ya kufanya siasa inaweza ikaimarika kwa kiasi fulani ukilinganisha na miaka 5-6 iliyopita. Kwa hiyo tutumie fursa hii ya kuweza kujenga chama chetu na kueneza itikadi ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Tujenge chama imara, tujiandae kwa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Haya ndiyo nilikuwa nahitaji kuweza kuwaeleza na kutoa wito kwa wale wote ambao walienda kutafuta jukwaa lingine la kufanyia siasa, warejee nyumbani. Milango iko wazi, tunawakaribisha waweze kurejea nyumbani, tuweze kujenga chama imara ambacho kitadai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, na tuhakikishe kwamba rasilimali na mali asili ya nchi yetu inatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.